Leo nitakufundisha namna ya kutokuwa na tamaa na kuridhika na kile ulichonacho. Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano. Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya leo. Siku zote tamaa sio upendo. Inauma sana unapopenda pasipopendeka. Inauma mno unayempenda akikudharau na kukuchukulia poa. Sidhani kama inauma kupendwa na mtu usiyempenda. Dunia imebadilika sana. Vijana wengi wanaongozwa na tamaa au sifa wanapotafuta mchumba, mkaka anatafuta mdada hata kama hajampenda, eti kwa vile akiwa naye atasifiwa sana na vijana wenzake. Bahati mbaya huyo mdada wa watu anampenda huyo mkaka kama mume kabisa. Ndio maana ndoa za leo ni visanga tupu, kwa sababu unayempenda hakupendi. Kuna mtu anampenda hatari, na wewe huyo hakupendi, lakini kuna mtu anakupenda sana. Ulimkataaga eti sio mzuri na sio level zako. Kama una mchumba, umeoa au kuolewa, acha tamaa, rizika na cha kwako. Unayemuona hana hadhi ya kuwa na wewe, huwezi kujua Mungu kampangia nini huko mbele. Huwezi kujua future ya mtu kwa kuangalia jinsi alivyo leo. Kila siku nawaambia, mwenzi mwema anapatikana magotini, yani kwa kumwomba Mungu. Usitumie akili wala ufahamu wako, utapata tabu sana. Mshirikishe Mungu, tofauti na hapo utapata kina Delila wakati wa kina Sara wapo wengi. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya Manleonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.